Oh, leo tutajifunza jinsi ya kuchora kwa kutumia Microsoft program ambayo inaitwa Paint. Jinsi ya kuipata katika Windows. Utabonyeza hii alama ya Windows Start, utabonyeza Start, then utaiona hapa kama ishatumika sana. Kama hujaiona hapa, utakliki all program, then utakuja kuangalia hapa kwenye all program, utatafuta kitu kinachoitwa Windows Accessory kama unatumia Windows 10. Kama unatumia Windows 7, ukiklik tu all program utaenda kwenye neno Accessories. Kwa mfano kama hiyo Windows 10 tumia kuandika Windows Accessories. Then utaklik neno Paint, hii hapa Paint. Hii ndio program Paint. Hii ni ribbon ambayo imecontain vitu mbalimbali ambapo kuna tools, kuna shape, kuna color. Hizi shape, hizi tools ndio ambazo unaweza kutumia, shape, unaweza kutumia color katika kufanikisha kazi yako. Hii ni pencil. Hii pencil kwa ajili ya kuchorea. Una click pencil yako, unapo click una click, bonyeza button kushoto. Unapoanza kuchora, unachora, bonyeza, una drag, una click button ya kushoto bila kuachia, then unachora. Ukishachora ukikosea unafuta. Hii hapa ni darasa, una click hapa darasa, then unafuta. Unafuta kama ndivyo umekosea. Kama unataka kuongeza size ya kifutio, una click hapa, unakuja kuongeza size, unafuta na hiyo. Hapo ni kufanikiwa kufuta. Endapo unataka kutumia hizi shape, unaweza kutumia hizi shape. Kuna shape mbalimbali kama hiyo, unabonyeza shape hii, then unakuja unachora. Unapochora pia vile vile unabonyeza button ya kushoto bila kuachia, then unachora namna hii. Kama unaona line ni mnene, unaweza kupunguza size ya line, una click hapa kupunguza kama hivyo. Unaweza kuchukua hapa shape nyingine ukachora, ukachukua shape nyingine ukachora, na hii utakuchukua line, unakuja line unachora. Hapa imechora line ilikuwa na zigzag. Nataka unyooke, inabidi ni balance hii mouse yangu nishike vizuri, then na balance mkono wangu na hii mouse uweze kuweza kuchora mstari wako kufanyaje, ukanyooka kama hivyo. Hapo mstari umenyooka kwa sababu nimeshika vizuri mouse yangu. Endapo kushika vibaya mouse ukawa unachora, utakuwa na mstari wa design hii. Hizi ni brush kwa ajili ya kuweka rangi. Unaweza kuchukua brush yoyote, utaka brush hii unabonyeza hapo, unapaka rangi. Unapopaka unabonyeza button ya kushoto bila kuachia, unapaka hivi. Hizi ni rangi, unaweza kuchagua rangi nyingine kama hii unachagua, unaweza kupaka namna hii kama hapa ninavyopaka mimi unavyoniona. Nataka size kubwa ya paki hiyo cha rangi, unaweza kuchukua hapa size. Hizi ni size, unachukua size hii unapaka namna hii. Kwa mfano sihitaji brush hii na brush nyingine zipo hapa. Kwa mfano brush hii napaka rangi design hii. Na pia na hii pia unaweza kuongeza size ya cha rangi, ukachukua hapa ukapaka namna hii. Ukitaka brush nyingine unaweza kuchukua pia hii napaka namna hii. Kuchukua rangi unaweza kubadilisha rangi ukapaka pia unavyotaka. Hii A kwa ajili ya kuandikia, endapo umeandika umechora picha yako unataka kuipa jina ile picha, unatumia hii A. Hii A ndio unabonyeza hapa kwenye A kwa kutumia button ya kushoto, then unachora. Unapochora unabonyeza button ya kushoto bila kuachia, then una drag kama hivyo. Hapa hiki alama ndio tunakuonyesha hapa naanza kuandika. Unataka kubadilisha aina maneno, utabadilisha. Kama unataka kubadilisha size, unabadilisha. Unataka kubold, unakoza na bold maandishi yako. Kwa mfano hapa naweza kaandika, kwa mfano maybe nimechora nyumba yangu, naweza kaandika hapa labda my house kama hivyo. Naponyeza pembeni inakuwa kwa namna hiyo. Hii inaitwa fill with color. Hii inatumika kuwekea rangi ambayo inayosambaa, ndio natumia fill with color. Unaijaza rangi sehemu yote kwa pamoja, ndio natumia fill with color. Na ukiangalia tu muonekano wake inafanana na kindoo ambayo kina mshikio hivyo, ina mshikio sawa sana kuchukua rangi ya maji kuweka kwenye ndoo yako pale, afu ukamwaga sehemu, unakuta inasambaa ile rangi. Na sawa sawa na huku pia, ukitaka kuweka ile rangi itakuwa inasambaa.
Kwa mfano hapa nikiweka kama hivi inasambaa namna hiyo, imesambaa rangi ya kijani katika box langu. Sasa ubaya hii rangi ni kwamba endapo labda umechora picha yako alafu umeacha nafasi ndogo tu hapa kwenye shape, ukiweka hii rangi kwa mfano itapita rangi kwenye ile nafasi ambayo umeacha wazi ikaenea kote, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo inatakiwa unapochora hakikisha mistari umeunganisha, haijaacha nafasi, ndio utaweza kutumia rangi hii vizuri. Kwa mfano naweza kuchukua rangi hii tena nikaweka hapo, naweza kuchukua hapa nikaweka hapo, naweza kuchukua hii hapa nikaweka, kwa namna hiyo. Ukimaliza una save kazi yako. Unapo save unakuja kuweka hapa file, then unakuja save as. Save as, huku unachagua location, unaweka kazi yako sehemu gani. Kama unatumia unaweka kwenye desktop na click desktop, maana yake pale itakaa kwenye screen pale. Then how utakuchagua document, click document, itakuwa kwenye document. Kwa desktop utakuwa kuja hapa file name, unakuja kuandika hapa jina la file yako. Unafuta hapo unaandika. Mfano hapa naweza kaandika labda work. Ushamaliza unabonyeza neno save. Hapo utakuwa usha save. Kwa mfano nataka nifungue kitu kingine, kwa kuchora kitu kingine, naweza nikaklik hapa file, nikaklik hapa new project, maana yake ni kazi mpya. Kwa naweza kachora kazi yangu mpya, naweza kubonyeza hapa hii shape, kupunguza hapa size ya shape yangu, then nikachora kitu changu kama hivi ninavyochora hapa. Hii nachora mimi kama mimi picha yangu unaponiona hapa ninavyochora. Mfano hapa naweza kachora line langu. So mtaalamu sana wa kuchora, mimi toa uelewe jinsi ya kutumia hizo tools. Hapa naweza chora kama hivi. Nataka kuweka rangi, natumia paint, naweka rangi hapa, ninachukua kaweka hapa rangi njano, kaweka hizi kwa nyeusi naiweka hapo, chukua blue naiweka hapo, kwa hii hapa pia naiweka hapa. Nataka kwenye A na kuuza A, ninachora hivi, naandika hapa jina la picha yangu, hapo naandika hapa national flag, national flag pembeni na kwa tayari. Wow, hapo nimemaliza somo langu jinsi ya kuchora na jinsi ya kutumia hizi tools katika Paint. Asante kwa kufuatilia na usisahau kusubscribe channel ili uweze kupata vitu kila siku ambazo nakuingizia masomo mbalimbali ambayo yatakusaidia. Wow.